Basi tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo kutokako ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago. Lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna, tukimaanisha Afrika Mashariki, mashariki mwa Kongo amani hiyo hakuna. Mashariki mwa Afrika, Sudani huko, Ethiopia huko, Somalia huko, amani hiyo pia hakuna. Mashariki mwa Ulaya nako huko amani hiyo hakuna. Mashariki ya Kati nako huko amani hiyo hakuna. Mashariki mwa dunia amani hakuna. Magharibi mwa dunia ndiko ambako kuna amani, lakini amani yao ni ya kuisukuma sana. Hewani niko na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Mwalimu wa neno la Mungu, karibu bwana.
Asante, nashukuru sana bwana.
Unaendeleaje huko uliko?
Mimi niko vizuri ya sasa.
Ndiyo.
Nilitaka kujua taarifa kuhusu mtata huyu Vladimirovich Putin,
Ndiyo.
kuwa tunaona ameshashinda tayari, ashakuwa rais wa Urusi, manake tunaye sana mpaka 2030. Sasa kwanza, kitu cha kwanza alisema kuwa uchaguzi ulikuwa unahujumiwa na Ukraine, uchaguzi wa Urusi. Sasa kidogo nataka tujue Ukraine ameingiaje ingiaje kuhujumu uchumi nini uchaguzi wa Urusi.
Mwakilembe, taarifa ambazo amezizungumza Volodymyr Zelensky, amesema ameufananisha uchaguzi wa Urusi kama maigizo,
Kwa nini?
kwamba ule sio uchaguzi. Kwa lugha nyepesi, labda sisi huku Afrika tungesema ule ni uchafuzi. Kwa Zelensky amesema ule uchaguzi wa Urusi ni maigizo tu kama yalivyo maigizo mengine,
Ndio.
kwamba Vladimir Putin ni mwigizaji. Ndivyo alivyochukulia ule uchaguzi yeye Volodymyr Zelensky kwamba ni maigizo. Na wakati huo huo Umoja wa Ulaya wameuchukua uchaguzi kama ni mchezo, kama ni kitu fulani hivi cha hovyo, yani kwamba ni sio uchaguzi ule, ni mambo yake tu Vladimir Putin mwenyewe, lakini ule sio uchaguzi. Upande wa Marekani wamesema ni uchaguzi ambao ulikuwa ni wa hovyo, uchaguzi ambao haukuwa katika kweli na haki, haukuwa katika kweli na haki, ni uchaguzi ambao kama vile uchaguzi fulani wa hovyo tu, basi tu ni maigizo ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB.
Ndio.
Lakini Mwakilembe tunasema kwamba nani ambaye anaweza akamwamulia mwenzake?
Sawa.
Yani wewe ni nani Mwakilembe uwaambie watu fulani uchaguzi wao ni maigizo?
Sawa.
Yani wewe unakuwa umesema katika engo, yani wewe ni nani wa kutafasiri chaguzi za watu wengine kwamba huu ndio uchaguzi mzuri, huu ndio uchaguzi mbaya, haya ni maigizo, haya sio maigizo. Wewe ni nani? Tunafahamu kwa Marekani, kwa taifa lolote likimchagua kiongozi ambaye haungwi mkono na Marekani, kiongozi ambaye Wamarekani hawampendi, mara nyingi wasemaga uchaguzi huo umekuwa ni uchaguzi ambao sio wa kweli na haki, haufai. Hivi karibuni Mwakilembe, Afrika Magharibi kuna nchi inaitwa Senegal.
Yeah.
Senegal ni nchi ambayo ni kibaraka wa Ufaransa wa muda mrefu sana, na ndio nchi ambayo hakukuwahi kuwa na mapinduzi yoyote yale tangu nchi hiyo ipate uhuru mwaka 1960. Lakini Senegal ni kibaraka mtiifu sana wa Ufaransa sana, na imekuwa ikiongozwa na viongozi ambao Wanaungwa mkono na kusapotiwa na Ufaransa kwa kipindi kirefu sana.
Mhm.
Lakini kipindi hiki hapa katikati kwenye vuguvugu hili la Afrika Magharibi, sababu kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu tulizungumza wingu jeusi Afrika Magharibi.
Eh.
Wingu jeusi Afrika Magharibi kipindi hicho. Sasa hivi limekuja wingu lingine tena, ila wingu la safari hii Vladimir Putin ana mkono wake
Aha.
Afrika Magharibi. Sasa uchaguzi utakuwa ufanyike mwaka huu, mwaka huu ndani ya Senegal, lakini yule rais Macky Sall akapeleka mbele uchaguzi.
Ndio.
Yaani akajiamulia tu akapeleka mbele uchaguzi kwamba uchaguzi utafanyika baada ya miezi 6 baadaye.
Eh.
Uchaguzi utakuwa ufanyike nadhani mwezi wa pili ukaahirishwa, watu wakaingia mtaani. Kumbe Macky Sall ni kibaraka mtiifu wa Ufaransa.
Mm.
Wapinzani wake wawili Sonko na mwingine anaitwa Sofe alikuwa ameshakamatwa, amefungwa gerezani. Wapinzani wakubwa wawili. Hawa wapinzani wawili wamekuwa wakiungwa mkono na Urusi.
Mm.
Wapinzani wawili wamekuwa wakipiga vita mambo ya Ufaransa ndani ya Senegal,
Eh. Eh.
na mpinzani mkubwa naye anaungwa mkono na Urusi.
Mhm.
Kwa Macky Sall, kwa maana ni kwamba unaona hasira za Macron, tupeleke vikosi vya NATO ndani ya Ukraine ni vita kati ya Urusi na Ufaransa barani Afrika.
Yeah. Mm.
Yaani Urusi yuko vitani na Mfaransa barani Afrika. So, kwa sababu Mrusi amempokonya Ufaransa umiliki wake barani Afrika, kampokonya tonge mdomoni.
Okay. Eh.
Na Ufaransa ameshindwa na amemshindwa Urusi barani Afrika. Kwa inabidi Mfaransa atumie nguvu kubwa kuwashawishi wazungu wenzake, kuwashawishi Umoja wa Ulaya wakubali wapeleke vikosi vya NATO ndani ya Ukraine, kwa sababu kadri jinsi Urusi anavyoshinda vita kule nchini Ukraine, anashinda vita pia na huku barani Afrika.
Eh. Ndio.
Kwa rasilimali na ushawishi wa Ufaransa unapungua ama unaisha katika makoloni ya Ufaransa. Ndio maana Macron akaja na hoja ya kwamba tupelekeni NATO kule pasipo kufikiria kwa kina, pasipo kudadavua kwa kina. Yeye tupelekeni vikosi NATO kule. Yaani yeye hajaangalia huku na kumbe yeye anapigwa Ukraine, anapigwa Niger, anapigwa Mali, anapigwa Burkina Faso, anapigwa Afrika ya Kati, anapigwa Senegal.
Eh. Eh.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo unakuta sasa yeye Macron ana hasira na Vladimir Putin kwa sababu Afrika inaenda na maji.
Eh. Eh.
Sasa maandamano yakaibuka hapo Senegal. Wananchi wa siku hizi wanasema siku hizi Mwakilembe wananchi wana akili kuliko viongozi wetu.
Tena.
Siku hizi wananchi wana akili sana kuliko viongozi.
Ndio.
Yaani viongozi wetu wanaona kama vile hawana akili. Ndio maana unakuta wananchi wanaliamsha dude any time, kwa sababu ukiona wananchi wanaandamana kila saa na kila saa wanaandamana, ni kwamba sasa viongozi hawana akili, ila wananchi wana akili kuliko viongozi ambao wako madarakani.
Ndio.
Ndio maana maandamano manini, kwa sababu vita, kutokuelewa, sababu wananchi wana akili kuliko viongozi wa Kilembe.
Mhm.
Maandamano kutokea Senegal, basi jamaa akakubali, basi nimekubali, basi uchaguzi sasa utafanyika kama kawaida. Samanini sana, akawafichia wafungwa wa kisiasa, akafungulia fungulia watu kule, kajifanya naye ni mwanademokrasia na nini. Uchaguzi unafanyika tarehe 25 mwezi wa 3
Mm.
Senegal. Sasa nani ambaye anaweza akatuambia uchaguzi huu unafaa, huu haufai, huu ni wa haki, huu hauna haki, haya ni maigizo, haya sio maigizo? Mwakilembe Patrice Otieno Lumumba aliyozungumza kwamba in Africa hakunaga general election in Africa.
Ndio.
In Africa we have general selection.
Ndio.
Yani kuna election, kuna general election alafu na general selection.
Eh.
Kwa in Africa kuna selection na hamna election.
Ehe.
Alizungumza Patrice kwa sababu gani? Marekani ndio anayeamua kwamba yupi awe rais na uchaguzi upi ulikuwa una amani.
Eh. Eh.
As long as wewe ni adui yake, as long as wewe hakuelewi, Uchaguzi wako ni wa hovyo, uchaguzi wako haufai, wewe ni haufai, wewe ni wa maigizo, wewe ni haufai, haufai, haufai. Mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe.
Naam.
Vladimir Putin amekuwa rais wa kiongozi wa kwanza Urusi kushinda kwa kura nyingi zaidi.
Sawa.
Nyingi zaidi, nyingi. 98% ya wananchi wa Urusi walijiandikisha katika daftari la mpiga kura. Yaani wananchi 98% walishiriki kikamilifu na kumchagua kiongozi wao
Ambaye ni Vladimir.
ambaye ni Vladimir Putin.
Yeah.
Na kama hiyo haitoshi, ameshinda kwa 87.9%,
Okay.
ambayo hiyo ni 88%. Ameshinda Vladimir Putin kwa 87.9%, ambayo ni 88%. Ni ushindi mkubwa kuwahi kutokea, hakuna kiongozi ambaye amewahi kupata ushindi namna hiyo. Sasa Wamarekani hawaaminiki hicho kitu. Hawaamini kama kuna mtu anaweza akashinda kwa asilimia hizo. Huwa haiaminiki kwamba upata 88% wewe ni nani? Wewe ni nani Mwakilembe upate 88%? Haiwezekani. Maana ni kwamba wewe sasa wewe ulikuwa, yaani wewe ni nani sasa?
Sasa
Waswahili wanasema Putin kama Magufuli. Yaani Putin ameshinda kwa kishindo kama Magufuli. Mwalimu ulikuwa unasemaje bwana?
Nilikuwa nasema kama wanasema haiwezekani kupata hizo nini zote. Na Paul Kagame juzi alishinda kwa asilimia ngapi?
98.
98. Hiyo 99.1.
Asa ilikuwa ni 98.5. Asa ukipeleka ndio ile 99 huko.
98.5. Sasa wao wanasema haiwezekani kwa nini sasa? Au kwa sababu wao kule hawaendagi na hizo kura.
Paul Kagame alikuwa na mpinzani mmoja tu. Mmoja tu ambaye alipata 1%. Alipata 1%. Lakini Vladimir Putin alikuwa na wapinzani wanne ambao waliokota okota 2 2 3 2 2 1 wanne.
Yeah.
Lakini hebu Mwakilembe achana na Kagame, achana na Kagame kwanza, achana na Kagame kwanza. Tuje kwa Vladimir Putin. Katika historia ya Urusi hakuna kiongozi ambaye amewahi kushinda kama Vladimir Putin, cha kwanza.
Ndio.
Katika historia hakuna kiongozi ambaye amekaa madarakani miaka mingi kama Vladimir Putin, cha pili. Katika historia hakuna kiongozi ambaye amepata uungwaji mkono mkubwa na wananchi wa Urusi kama Vladimir Putin, cha tatu. Katika historia Vladimir Putin anakuwa ni kiongozi wa kwanza kuongoza kwa muhula wa tano. Huu ni muhula wa tano katika historia haijawahi kutokea. Niliwahi kuzungumza kwamba Vladimir Putin anataka aache legacy na taratibu na mfumo ambao viongozi watakao kuja aidha wasiweze kuufuta au wafuate kile ambacho Putin amekianzisha. Anapendwa na wananchi wake. Mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe, nisije nikawakwaza watu nikaongea sana.
Naam. Sawa.
Naomba niishie kwanza hapa.
Haya, nashukuru.
Asante sana. Haya.